J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Clean Chef ni wembe uliotengenezwa na madini Super Platinum yanayofanya wembe huu kuwa na ukali madhubuti. Wembe original wa Clean Shave upo kwenye kifungashio chenye nyembe 5 ikiongezwa moja ya nyongeza.
Wewe bwana, mimi sina kuona hata kwenye mlango upiti.
Hamna, niko kawaida kabisa.
Bwana, nakuona ndani ya uzi mpya.
Yes, tuna uzi wa Afrika. Tuna uzi wa Afrika ambao tunaamini uzi huu utakwenda kuchukua kombe kwa mara ya kwanza kuleta Tanzania, kwa sababu tunaamini jezi yetu ni kali na viongozi wamelenga sio jezi tu ya utengeneze jezi hii uende uishie robo, si nusu. Hatutaki hiyo. Tunataka sisi tuchukue kabisa ubingwa.
Mmekopi, watu wanasema mmekopi hizo jezi.
Hata sisi wenyewe tumekopiwa pia. Ukiangalia PSG amekopi jezi ya Yanga, lakini watu hawasemi. Ile juzi ameenda Uarabuni katambulisha jezi ambayo ina vituo vituo kama vya Yanga. Yaani ni vile vile copy and paste. Sasa nani alitangulia kutoa jezi kati ya PSG na Yanga? Ni Yanga ndo tulitangulia, na juzi PSG nao ndo wametoa jezi. Kwa hiyo jezi kama hii sisi tunaamini ni jezi ya bahati, na ukikuta jezi inazungumziwa ujue umetengeneza jezi nzuri. Hii mpaka wapinzani wao wanaogopa. Ni jezi kali, ni jezi yenye uwezo mkubwa, ni jezi ambayo italeta kombe la Afrika. Kama sio kombe, itakuja na medali.
Akili, nadhani mchezo wa leo dhidi ya Namungo umeuona. Vipi kabla mchezo hujaanza ulikuwa na pressure?
Pressure lazima, pressure lazima, kwa sababu Namungo wanaforce iwe wanaforce kwa wapinzani wetu. Lakini mimi nasema Namungo sio wapinzani wetu. Sisi Namungo kwetu ni timu ya kawaida. Hatuoni kama tuna upinzani wowote wa kimpira na Namungo. Namungo timu ya kawaida, yani ya kawaida sana. Sasa sijui upinzani wanaotoa wapi. Ila tunaamini tutafanya vizuri. Tutafanya vizuri kwao mpaka watu heshimu. Kama sasa hivi tuliwafunga kwao 2 na kwetu tumewafunga 2. Nafikiri hapo wameshajua kama sisi sio wapinzani wao. Sisi level yetu iko juu, wenyewe level yao ya kawaida. Walidanganywa na shoga yao, lakini sasa leo tumepiga mtu na shoga yake.
Uliona ile naniliu ligi kwamba ligi yetu ni bora namba 5 sasa hivi Afrika. Maneno yakazuka kwamba watani mtani wenu Simba yeye ndo amefanya ligi iwe bora kwa sababu anafanya vizuri kimataifa.
Niliona sio kweli. Mimi naamini kwanza kuna ukakasi kwenye yani ligi kwa ya 5 Afrika kwa ubora. Kuna ukakasi, yani mpaka naona nashindwa nizungumziaje, lakini sio Simba kwa sababu kwenye ligi hakuna timu moja. Wale hawajui hata mashindano ya Afrika sio ya nini. Wanaangalia, kuna vitu vyao walivyoangalia promo ya ligi, namna wachezaji inavyoingiza wachezaji wa nje wa ndani, wachezaji wa kutoka Tanzania kwenda nje. Wanaangalia vitu vingi sana mpaka kuweka ligi namba 5, lakini sijajua vigezo vyao vingine. Sina utaalamu huo sana kwenye kukadiria takwimu za kupandisha chati za ligi duniani.
Lakini Akilimali, unamuonaje Stephane Aziz Ki? Anaenda kwenye ule Aziz Ki ambao wa Burkina Faso au nani?
Azizi ni yule yule. Azizi mbona anacheza mpira mzuri? Mimi naamini hichi kiwango ndo cha Aziz Ki. Na mchezaji hawezi akafika akawaka. Ukikuta mchezaji umemsajili akawaka hapo hapo, ujue kuna mambo mawili. Huyo mchezaji ni maji ya jioni kama Saido Ntibazonkiza au umepigwa. Kwa sababu mchezaji atakiwa atumie nguvu zote. Mchezaji inabidi abakishe kiwango chake, ila ajifunze kupitia mfumo wa mwalimu kuweza kuwaonyesha watu. Kwa hiyo mchezaji anapozidi kukaa, anazidi kuzoea mazingira na anazidi kuwaka. Huyo ndo mchezaji utakao umepata. Lakini wachezaji wa malengo ya muda mfupi wana changamoto sana. Atawaka leo lakini kumbe anajitetea, akipata injury pa shughuli yake imeishia hapo. Kwa hiyo mimi nasema hatujasajili wazee. Wachezaji wetu ni malengo ya muda mrefu. Tunaamini Aziz Ki kwenye ligi ya msimu unaoanza atakuwa hatari zaidi. Kwa sasa anaingia kwenye mfumo wa Nabi.
Clean.
Shave ni wembe uliotengenezwa na madini Super Platinum yanayofanya wembe huu kuwa na ukali madhubuti. Wembe original wa Clean Shave upo kwenye kifungashio chenye nyembe 5 ikiongezwa moja ya nyongeza. Wembe wa Clean Shave unapatikana kwenye maduka yote ya jumla na rejareja kote nchini Tanzania. Ukienda dukani usiulize wembe, sema nipatie Clean Shave. Kwa mawasiliano tupigie simu namba 0717800235.